Hii ni Washington Bureau. Jina langu ni Sunday Shomari, na wiki hii rais wa Ukraine amezungumza na bunge la Marekani wakati mapambano yakiendelea kuhusu hatima ya Ukraine inayotokea katika pande nyingi, huku maafisa wa Marekani wakisafiri duniani kote kukutana na raia ambao wameathiriwa na mauaji hayo, lakini pia wakizungumza kwa njia ya mtandao na kwa ana kwa ana na maafisa kutoka nchi nyingine ambao wana jukumu la kufanya katika kumaliza mzozo huo. Mwandishi wa Sauti Amerika Anita Powell ameandaa taarifa inayosomwa hapa na mwenzangu BMJ Muriithi.
Wakati wanajeshi wa Russia wakiendelea kuishambulia Ukraine, hoteli hii ya Kiitaliano bila ya kutarajia ndiyo imekuwa mbele zaidi katika mapambano juu ya hatima ya taifa. Siku ya Jumatatu, mshauri wa usalama wa taifa wa Marekani Jake Sullivan alikutana mjini Roma kwa saa 7 na Yang Jiechi, mkurugenzi wa China wa afisi ya mambo ya nje. Maafisa wa usalama waliutaja mkutano huo kama uliokuwa na majibizano makali, ambapo Washington ilikumbusha Beijing kwa faraha matokeo ya China kukiuka vikwazo vya kufadhili operesheni za kivita za Russia.
I think what we have conveyed and what was conveyed by our national security advisor in this meeting is that should they provide military or other assistance that, of course, violates sanctions or supports the war effort, that there will be a significant or supports the war effort, that there will be a significant consequences.
Nadhani tulichowasilisha na kile kilichowasilishwa na masharti yetu ya usalama wa taifa katika mkutano huu ni kwamba ikiwa watatoa msaada wa kijeshi au msaada mwingine ambao bila shaka unakiuka vikwazo au kuunga mkono vita, kwamba kutakuwa na madhara makubwa. Lakini masharti hayo yakoje?
But in terms of what those specifics look like, we will coordinate with our partners and allies to make that
Tutaratibu na washirika wetu na marafiki kufanya uamuzi huo.
Katika kipindi cha chini ya wiki 3 tu za mapigano, taifa hilo limetoa zaidi ya wakimbizi milioni 3, wengi wakiwa wanawake na watoto. Na hii ni kwa sababu wanaume wa Ukraine wenye uwezo wamekatazwa kuondoka nchini. Raia wanaojitolea chini ya amri ya Rais Volodymyr Zelensky sasa wanaunda sehemu kubwa ya upinzani dhidi ya jeshi la wapiganaji wa Russia. Washington inasema haitatuma wanajeshi wa Marekani nchini Ukraine. Imetupilia mbali ombi la Zelensky la kutoruhusu ndege kuruka kwenye nchi yake na kukataa pendekezo la Poland la kutuma ndege zao zilizotengenezwa na Russia kwenye kambi ya anga ya Marekani nchini Ujerumani ili kutumwa Ukraine. Siku ya Jumamosi, Rais Joe Biden aliidhinisha hadi dola milioni 200 za msaada wa Marekani katika mfumo wa elimu ya kijeshi na mafunzo kwa jeshi la Ukraine. Mwishoni mwa juma, maseneta 4 wa Marekani walitembelea Poland, kituo kikuu cha wakimbizi wa Ukraine.
I saw at the border the need for the United States to act immediately, not tomorrow, not next year, now.
Nilichokiona mpakani ni haja ya Marekani kuchukua hatua mara moja, si kesho, si mwaka ujao, ni sasa. Kuna dharura kwa wakati huu ambapo inataka umakini wa ulimwengu na vile vile watu wa Marekani.
There is an urgency to this moment.
Senator Amy Klobuchar aliambia Sauti ya Amerika kwamba Marekani bado ina maeneo mbalimbali ya kusaidia Ukraine.
We're not going to give Vladimir Putin a roadmap of how that can be done.
Hatutampa Vladimir Putin ramani ya jinsi haya yanaweza kufanywa.
There are many ways, whether it is more drones, whether it is
Kuna njia nyingi, iwe ni ndege zisizo na rubani, iwe ni silaha nyingine ambazo zinaweza kusaidia, na ni wazi kwamba sote tumejitolea kufanya hivyo.
other weapons that can help. And clearly, we are all committed to doing that.
Lazima tufanye zaidi.
We must.
Senator Rob Portman alisema China pia ina jukumu la kutekeleza.
China needs to be careful here.
China inahitaji kuwa makini hapa kwa sababu Marekani ina uwezo kupitia soko letu kufanya uchumi wa China kudorora kwa hali ya juu.
The United States of America has the ability through our market to make the Chinese economy falter significantly.
Wanatutegemea na tunategemeana kwa namna fulani pia.
Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China aliwaambia waandishi wa habari Jumatatu kwamba China imekuwa ikishiriki sehemu ya kujenga mazungumzo ya amani nchini Ukraine na kuishutumu Marekani kwa madai ya uongo. Hakuthibitisha au kukanusha swali la moja kwa moja lililoulizwa ikiwa China ilipanga kuiunga mkono Russia katika siku zijazo. Pia siku ya Jumatatu, wajumbe wa Russia na Ukraine walifanya duru ya 4 ya mazungumzo ya amani kwa njia ya mtandao. Zelensky anasema analenga kukutana ana kwa ana na rais wa Russia Vladimir Putin. Hata mataifa ya mbali yanahusika. Sauti ya Amerika ilimuuliza msemaji wa Ikulu Jen Psaki ikiwa White House inazingatia pendekezo la rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa la kupatanisha pande hizo mbili.
a half a dozen global leaders who have been meeting with both the Russians and Ukrainians and engaging, of course, directly through diplomatic channels and trying to come to a diplomatic conclusion here.
Kumekuwa na nusu dazeni ya viongozi wa kimataifa ambao wamekuwa wakikutana na Warusia na wa Ukraine na kushiriki bila shaka moja kwa moja kupitia njia za kidiplomasia na kujaribu kufikia hitimisho la kidiplomasia hapa.
We have been engaged directly with them on the
Na Zelensky ambaye amekataa kuondoka nchini mwake, lakini ametoa video mbalimbali kwa njia ya mtandao kwa raia na watunga sera kote ulimwenguni Ameibua maswali kuhusu je, anafungua mapambano mengine kwa njia ya mtandao. Siku ya Jumatano alizungumza mbele ya kikao cha bunge la Marekani.